Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Mimi naitwa Happy Msale na leo tutakuwa tunaongelea kuhusu dhamana za serikali za muda mfupi. Kwa Kiingereza zinaitwa Treasury Bills. Karibuni. Watu wengi huwa wanauliza dhamana za serikali ni nini? Benki Kuu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa inauza dhamana zake ikiwa ni njia ya kukopa kutoka kwa taasisi au kutoka kwa wananchi. Dhamana za muda mfupi za serikali ni zile dhamana ambao hazizidi mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna zile za siku 35 ambao unaweza kusema kama mwezi, kuna za siku 91 ambao unaweza kusema kama miezi mitatu, kuna za siku 182 ambao ni kama miezi 6, na kuna za siku 364 ambao ni kama mwaka mmoja. Na hizi dhamana huwa zinauzwa kwa njia ya ushindani. Kila wiki mbili kwenye siku ya Jumatano huwa kunakuwa kuna mnada ambao serikali inauza dhamana zake hizi za muda mfupi, na kama ulikuwa unataka kushiriki ndio unaweza ukashiriki kwa kipindi hichi. Nini faida ya hizi dhamana za serikali? Dhamana za serikali ni mojawapo ya njia ya kuwekeza. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela zako ambazo hauzitumii, labda ziko benki au hazipati faida yoyote, unaweza ukaamua kwamba nataka kushiriki kwenye hii minada na unaweza utapata faida. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kuwekeza. Jambo la pili, faida nyingine ni kwamba zinaweza zikahamishika, kwamba unaweza ukawa ziko kwa mtu huyu, zinaweza zikahamishika kwa mtu mwingine. Mara nyingi huwa zinaweza zikauzika kwenye soko la pili, kwa kama una dhamana yako unaweza ukaiuza. Faida ya tatu ya hizi dhamana ni kwamba unaweza ukaombea mkopo. Kwa hiyo kama una mkopo wako, kama vile unavyoweza kuweka labda nyumba kama rehani, unaweza pia ukaweka hizi dhamana za serikali. Na huwa hizi dhamana za serikali huwa zinaaminika kwamba ni njia salama sana ya kuwekeza. Kwa hiyo hizi ni njia salama zaidi ya kuwekeza. Kama nilivyosema, mnada huwa inafanyika kila baada ya wiki mbili, mara nyingi inakuwa kwenye siku ya Jumatano. Kwa hiyo kwenye siku ya Jumatano kama unataka kushiriki, unakuwa umeshawasiliana labda na benki yako au na madalali ya soko la hisa, ndo wanakuwa wanaweza wakakusaidia kushiriki kwenye kununua hii minada. Hii minada ya serikali huwa inafanyika kila wiki mbili. Mara nyingi sana huwa inafanyika kwenye siku ya Jumatano. Benki Kuu huwa inatoka kalenda yake ambayo inasema kwamba siku hizi ndo siku za minada. Labda kama kuna public holiday, kama kuna siku kuu, labda ndo itasogezwa labda iwe Jumanne au Alhamisi, lakini mara nyingi sana inakuwa siku ya Jumatano. Na kwenye kushiriki, bei ambayo unakuwa umeiweka inakuwa ni chini ya shilingi 100. Kwa hiyo Benki Kuu wao wanasema kwamba watakulipa shilingi 100 ile hela yako itakapoiva. Kwa mfano umeweka kwa mfano labda umeweka kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja unapata shilingi 100. Kwa hiyo unataka kuwapa kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo unaweka bei ambayo ni pungufu. Hiyo tofauti ya hiyo bei ambayo ni pungufu mpaka shilingi 100, hiyo tofauti yake ndio inakuwa faida yako. Na kwenye hiyo faida, 10% ya hiyo faida inakatwa kama kodi. Kwa sababu ili ni soko la ushindani, kama sababu linauzwa kwenye soko la ushindani, kila mtu ambaye anashiriki kwenye huu mnada anakuwa ameweka bei yake ambayo ni chini ya shilingi 100. Hauwezi kuweka chini sana kwa sababu lazima utakuwa umekosa, na ukiweka juu sana inamaanisha utapata faida ndogo. Kwa hiyo unakuwa unaweka yule ambaye anakusaidia kushiriki anakuwa anakupa ushauri, labda tunaweka kwenye bei fulani, hiyo tofauti yake ndio inakuwa faida yako. Kwa kawaida Benki Kuu inakuwa imeshaweka kalenda yake labda kwa mwaka mzima, wanakuwa wamesema kwamba siku hizi ndio zitakuwa ni siku za minada. Na pia kwenye magazeti huwa wanatangaza, nadhani kwenye Ijumaa, sina uhakika sana, Ijumaa wanakuwa wametangaza kama Jumatano ijayo kutakuwa kuna mnada wa hizi dhamana za serikali za muda mfupi. Kwa hiyo huwa pia wanatangaza kwenye gazeti, wanasema kwamba wanauza dhamana zao kwa watu ambao wanataka kushiriki washiriki, labda wanatafuta kiasi hichi kwenye huo mnada. Kwa hiyo kwa kila muda kama ni siku 35 au siku 182 wanakuwa kwa hiyo kwenye huu mnada huo wanasema kabisa kwamba tunatafuta shilingi fulani na ni mnada, ni dhamana za muda mfupi, kwa watu ambao wanataka kushiriki wanatakiwa kushiriki. Kwa hiyo kama unataka kushiriki unakuwa umeenda labda kwa benki yako au kwa madalali wa soko la hisa, huwa hao ndo wanakuwa wanaweza kushiriki kwenye hii minada. Kwa hiyo kuna fomu ambayo utajaza, watakuomba vitu vya kawaida, labda utambulisho wako ili wakujue, ile KYC, know your client. Watakuomba wajaze fomu wakufungulie CDS account BOT, alafu baada ya hapo ndio wewe unaweza ukashiriki kwenye hii minada ya Benki Kuu. Kwa hiyo baada ya kushiriki kwenye mnada, matokeo yanatoka mchana wake. Yakishatoka mchana wake inamaanisha mpaka kesho yake, siku inayofuata mara nyingi inakuwa ni Alhamisi, inabidi muwe mmesha Lipa wale ambao wameshinda kwenye mnada. Usipolipa inamaanisha utakuwa na faini fulani ambao utatozwa. Nadhani hautaweza kushiriki kwa muda wa mwezi mmoja. Sina hakika sana, nadhani ni mwezi mmoja ambao hautaweza kushiriki kwa sababu ulishinda mnada na haukufanya hayo malipo kwenda Benki Kuu. Kwa hiyo ukisha shinda kwenye huu mnada inamaanisha unaenda kufanya transfer kwenda Benki Kuu, kwa hiyo unakuwa na wewe umeshinda na una dhamana ya serikali ya muda mfupi. Baada ya hapo inamaanisha utasubiri mpaka itakapoiva, labda ni miezi hiyo siku 182 au mwaka, unasubiri. Ikifika huo siku ambao ndio siku ya kuiva, Benki Kuu watakuhamishia hela kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hapo tunaweza tukajifunza kwamba kama una hela zako ambazo hazina faida yoyote, unaweza ukaamua kwamba labda ninataka kuwekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi na utapata faida. Na huwa hizi dhamana huwa ni zinaonekana kwamba ni njia salama sana ya kuwekeza. Ndio usitegemee kwamba hii faida ni kama ile ambayo utafanya ukipata ukiwa unafanya labda biashara yako au nini, lakini kwa huo muda ambao hela zako zinakuwa hazizai kitu, unaweza ukaamua kwamba nakuwa ninawekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi. Haya ndio yote kwa leo. Je, umeshawahi kuwekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi? Na kama umewekeza ulizionaje, ulizipenda? Kama umependa video tafadhali bonyeza like. Kama bado hujasubscribe tafadhali subscribe. Kwenye video yangu inayofuata nitaongelea kuhusu dhamana za serikali za muda mrefu. Kwaherini.